Naam, karibu katika social update ya Ruvuma TV ambapo leo tuangazie huko nchini Kenya. Mtu mmoja ameripotiwa kuuawa na wengine zaidi ya 30 kujeruhiwa katika maandamano ya Alhamis yaliyoenea nchini Kenya kupinga mapendekezo ya nyongeza ya ushuru. Madaktari walisema mwasiliwa alivuja damu hadi kufa baada ya kupata jeraha la risasi katika mji mkuu Nairobi. Shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya lilisema 8 kati ya waliojeruhiwa walikuwa katika hali mbaya. Makumi ya watu walikamatwa wakati wa maandamano yaliyofanyika katika miji kadhaa. Waandamanaji hao vijana wanapinga nyongeza ya ushuru iliyomo katika mswada tata wa fedha ambao ulisomwa kwa mara ya pili bungeni. Wanahoji kuwa ushuru huo utaathiri uchumi na kulemea Wakenya wanaohangaika kujikimu kimaisha. Mamlaka huru ya kusimamia shughuli za polisi nchini Kenya, IPOA, imesema itafanya uchunguzi kuhusu ufyatuaji wa risasi wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha 2024. Naam, na huu ni mwisho wa social update ya Ruvuma TV. Ni kusihi tu kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter @RuvumaTV, lakini usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu.